Kwanza ni mshukuru Mwenyezi Mungu kwa maana kwamba ilikuwa ni mechi muhimu kupata matokeo, lakini pia tulikuwa tunacheza mchezo ambao tumetoka kupoteza ugenini, lakini tulihitaji kushinda, na ukiangalia upinzani wa mechi hii ilikuwa ni kwamba wenzetu walikuwa wametutangulia pointi 2 juu, kwa hiyo tulihitaji kushinda na sisi kujiweka katika position nzuri. Ukiangalia mechi zinazidi kupungua, kwa hiyo lazima tuweze kushinda kwenye michezo migumu ili tuweze kujiweka kwenye position ambayo ni sahihi zaidi. Mabadiliko ni makubwa, lakini mwisho wa siku wachezaji wameweza kucheza kwa maelekezo mazuri zaidi, lakini wameweza kufuata kile ambacho tulijiandaa mazoezini. Lakini pia ukiangalia mchezo wa leo, waamuzi walikuwa wako fair kiasi kwamba wamechezesha mpira mzuri kwa sababu maamuzi mengi yanakuwa, mechi nyingi hizi zinakuwa na maamuzi ambayo sio, lakini kwenye mechi kama hizi nafikiri timu ambayo imejiandaa vizuri, maana vijana wamecheza mpira mzuri, wamecheza mpira kutafuta matokeo na wenzetu walikuwa wako bora uwanjani. Kwa hiyo ni mechi ambayo ilikuwa na ushindani, lakini yote kwa yote nawapongeza wachezaji kwa maana kwamba tumeweza kupata goli moja ambalo limeweza kutupa pointi 3. Sisi focus yetu bado tuko kwenye malengo yale yale, hatujatoka kwenye malengo kwa maana kwamba bado ligi inaendelea. Hapa kati tulikwama kutokana kidogo na mambo madogo madogo, lakini naamini kwamba kwa muda ambao uliopo na michezo ambayo imesalia, naamini tutaendelea kufanya vizuri na tutajiweka kwenye position nzuri. Tuna wachezaji wazuri, lakini lazima tuongeze nguvu ili tuweze kuwa na kikosi ambacho ni kipana. Kwa hiyo mipango tayari tulishaiweka vizuri, nafikiri ripoti sisi kama ripoti ya benchi la ufundi tulishawakabidhi bodi, naamini wanaifanyia kazi, na mwisho wa siku baada ya kukamilisha usajili wa wachezaji wapya basi tutafahamisha, na mwisho wa siku mtajua kwamba hawa ndio wachezaji ingizo jipya katika kikosi chetu.